John chapter number 20 verse 1. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Sasa basi, hii ni ile wakati Yesu alikuwa amesulubiwa pale msalabani, akafa kwa ajili yetu. Na baada ya kukufa, wakachukua mwili wake kwenda kuuzika ama kuuweka pale kaburini. Biblia inatuambia hata siku ya tatu, I mean, hata siku ya kwanza ya juma, Mariam Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Sasa wakati Yesu alikuwa amekufa, ama wakati walimuweka pale kwa lile kaburi, wao waliona wacha tu waweke jiwe kwa lile kaburi ili asitoke. Waliona tu njia ya kufanya hapa ili huu mtu asitoke, wacha tuweke hili jiwe. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu yale mawe ambayo huenda yako katika maisha yetu. Kuna mawe ambayo huenda tunatembea na hatujui yale mawe yameziba mafanikio yetu. Maana Yesu alipowekwa kwa ile kaburi, baada ya siku tatu, Yesu lile jiwe lenye ambalo lilikuwa ndio limeblock yeye kutoka, yule mwenye ambaye alienda kushuhudia hapo, mtu wa kwanza kushuhudia alikuwa Maria Magdalene, na akaona lile jiwe limeondolewa. Sasa basi, huenda kuna jiwe ambalo unajua wakati uko katika kaburi ama uko katika situation yenye inakaa giza, yani huwa it's like hakuna kitu because uko umewekwa mahali pamoja, huwezi ukaenda pande hii, huwezi ukaenda pande hii, ni tu mahali kwenye uko. Yani shetani amekufunga kiwango cha kuwa hauoni njia ya kutoboa. Hauoni njia ya kutokea nje. Mariam Magdalene aliona lile jiwe limeondolewa pale kaburini. Now, leo hii sisi tuko na mawe ambayo huenda yameziba ufanisi wetu. Huenda tuko na mawe ambayo yamekuwa like, yani mpaka unajiuliza hii ugonjwa mbona haiondoki? Unajua kuna mawe yako na majina. Inaweza kuwa ni jiwe la umaskini, liko limeziba kabisa, hakuna mwanya. Mkubali Yesu Kristo ili hilo jiwe liondolewe. Hilo jiwe. Unaweza kuwa kuna jiwe ambalo ni la tu magonjwa, magonjwa, yani bad luck kila wakati, magonjwa, visirani. Mkubali Yesu Kristo. Mariam Magdalene aliporauka, ilikuwa ni mwanzo wa juma. Aliporauka kwenda pale kaburini, alipata lile jiwe limeondolewa. Na inasema kwa Biblia inasema ilikuwa ni alfajiri. Leo hii Nataka iwe alfajiri katika maisha yako leo hii. It doesn't matter what time is it now. Saa hii ni saa inaelekea kufika saa 9. It doesn't matter ni saa ngapi saa hii, lakini leo hii na saa hii nataka ikuwe alfajiri yako, ili lile jiwe usilione pale, ama ile jiwe ambalo linaziba ufanisi wako, lile jiwe ambalo ni kama limekufanya magonjwa hayaishi kwako. Leo hii ile jiwe tumruhusu Yesu ama mruhusu Yesu aliondoe. Huenda hata ni kama ni jiwe limeandikwa masengenyo, mkubali Yesu Kristo, hilo jiwe liondolewe. Maana kaburi la Yesu lilipoondolewa, Yesu alikuja kwetu sisi, na kukuja kwetu sisi ni kuwa alikuja na uzima. Angekuwa bado yuko kwa ile kaburi pale, hii kifungu haingeandikwa. Lakini Mariam Magdalene aliporauka pale, inasemekana ilikuwa alfajiri, bado kungali giza. Akaenda akaona ile jiwe limeondolewa. Sasa nimesema leo hii, wacha lile jiwe ambalo linaziba mafanikio yetu Yesu aliondoe. Wacha tumkubali Yesu aondoe hizo mawe, hizo vitu ambazo zina, unaona, ukiwa mgonjwa hata akili yako huwa like inawaza kigonjwa kigonjwa. Hauoni, yani hauoni breakthrough. Unaona tu hapa mimi nimefika mwisho. Yani unaona tu like umefika mwisho. Unaona Yesu alipowekwa kwa ile kaburi, hawakusema walimzika, aliwekwa. So maadui wako huenda pia ikawa wamekuweka katika situation ya kuwa unajiona hii situation mazee iko na watu, kwa sababu wakati huo kina Herode waliagiza kukue kwa ile kaburi ya Yesu kukue na walinzi. So huenda hata maadui wako wame team up, wamekuwekea all, yani evidence ya kutosha. Yani wamesema tu huyu wacha tu tumalizane na yeye. Wakuwekee panel mzima ya security hapo ya kuwa huyu mtamlinda. Na imagine ni hiyo kaburi hapo ndio inalindwa. Lakini wasichokijua ni kuwa hawajui yule ambaye ako ndani yako ni nani. Hawajui Yesu Kristo ndo ako ndani yako. Sasa basi, leo hii mkubali Yesu Kristo ili hata mahadui wa kiganga, yes, huenda pengine wamekuwekea magonjwa na wamekuweka katika situation ya kuwa huyo atoboi venye tuko naye. Wacha nikwambie, ukibeba Yesu wakati ile kaburi, wakati lilikuwa wakati wale maskari walikuwa wanalinda ile kaburi la Yesu, ni usingizi walishikishwa, hatujui ni nini ilikuwa kwa, lakini jiwe lilitolewa na Yesu akatoka. Lile jiwe liliondolewa. Sasa basi, maadui huenda wamekuweka katika hali nyingine yenye ambayo unajiona mimi si hapa sijui kama itakuwaje.
Lakini je, unajua yule Yesu ambaye ako ndani yako? Ama unajua ukimkubali yule Yesu, hilo jiwe hilo ambalo unaliona ni jiwe lenye ambalo unaona haliwezekani, do you know hilo jiwe litavingirishwa na utatoka katika hiyo hali? Do you know hiyo hali ya magonjwa, hiyo hali ya umaskini, hilo jiwe la umaskini, huenda uko na jiwe la umaskini mpaka yani unanuka umaskini. Ndugu, mkubali Yesu Kristo, hilo jiwe liondolewe, hilo jiwe. Mkubali Yesu Kristo, hilo jiwe liondolewe. Maana hakuna mwenye ambaye anaweza kuondoa jiwe isipokuwa Yesu Kristo tu. Na nimesema leo hii nataka iwe alfajiri yako. Leo hii nataka iwe mwanzo wako wa juma. Leo hii, maana Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariam Magdalene alikwenda kaburini alfajiri. Sasa basi, nataka leo hii, hata kama saa hii inaelekea saa 10, nataka leo hii iwe alfajiri yako. Leo hii nataka iwe mwanzo wako. Leo hii, mwanzo wa kila kitu huwa kuna matumaini. Sasa leo hii nataka iwe mwanzo wako wa juma, ama mwanzo wa hiyo hali yako, na iwe hali ya yani future mzuri, as long as umemkubali Yesu Kristo aondoe hilo jiwe, hilo jiwe hilo lenye ambalo kuna unalijua. Huenda hata ikawa ni jiwe la ukahaba, huenda ikawa ni jiwe la uzinifu, huenda ikawa jiwe la masengenyo, la wizi. Yako mawe unayajua, unajua ni jiwe gani ambalo limeziba baraka zako. Umejua, unalijua hilo jiwe. Sasa basi, Maria Magdalene aliona lile jiwe limeondolewa. Unaona hilo jiwe hilo, hilo la masengenyo hilo, hilo ni jiwe. Unaona hilo jiwe hilo lenye ambalo yani tu ni mtu ambaye unasababisha mavurugu kitu kila wakati. Mkubali Yesu Kristo. Hayo mawe ama hilo jiwe, aidha la masengenyo, aidha la uchawi, aidha ni la umaskini, aidha ni la ukahaba ama ni la uzinifu, whichever thing, hilo jiwe mkubali Yesu Kristo. Na ukimkubali, hilo jiwe litaondolewa. Na leo hii nimesema ikue alfajiri yako saa hii, usijali ni saa ngapi, usijali ni saa ngapi, lakini leo hii mkubali Yesu Kristo, iwe alfajiri yako ya mafanikio, iwe alfajiri yako ya uponyaji, iwe alfajiri yako ya kuondolewa hiyo mikosi, na iwe mwanzo wako wa mafanikio, iwe mwanzo wako yani ya kujiendeleza kimaisha, iwe mwanzo wako wa kuhudumu katika hali ya kiungu. Lakini kubali hilo jiwe liondolewe. Wengine mnaona tu huenda kuwa tu nikawa ni kawaida, lakini jiwe likiondolewa katika maisha yako, hilo jiwe likiondolewa, hilo ambalo limeziba mafanikio yako, hilo jiwe likiondolewa, utamwona Mungu ndani yako.
Utamwona Yesu na utaona ile hali yenye ulikuwa unaishi ilikuwa sio ya kawaida. Kubali tu Yesu aondoe hilo jiwe katika maisha yako, hilo jiwe ambalo linakusumbua. Mkubali tu Yesu Kristo. Likiondolewa, utaona mwanga mkuu, utaona ule ufanisi wenye ambao hujawahi kuuona. Lakini kubali hilo jiwe. Hata wengine si jiwe, ni mawe. Sasa basi, kubali hayo mawe yaondolewe, hayo ambayo yameziba ufanisi wako, kubali yaondolewe, na yakiondolewa, utaona ufanisi ukiingia katika maisha yako, utaona uponyaji ukiingia katika ndoa yako, katika maisha yako, katika kila kitu chako, hata katika biashara yako. Ondoa hilo jiwe, maana wengine wako na jiwe ya kutoka kwa waganga katika biashara zao, katika ndoa zao, katika nini zao. Kubali Yesu Kristo akuondolee hilo jiwe. Mkubali Yesu Kristo tu, hakuna mwingine. Mkubali Yesu Kristo tu peke yake.